One time. One time.
Sema one term.
Kasongo one time. One time. Ataenda one time. One time. Every leader must know. One time. Power comes and goes. One time. Adui wa Gen Z. One time. Wewe Kasongo. One time. Sema ukweli. One time. Wewe muuaji. One time. Wewe mwizi. One time. One time. People rising up now. One time. Can't ignore our voices. One time. Justice must prevail now. One time. One time. One time. One time. Harambee, tunapiga kelele. One time. Tumechoka sasa. We are tired now. One time. Ande asiende, tunasema leo. One time. Nguvu ya umoja. Power of unity. One time.
Sema one term. Wewe William Ruto, wewe Kasongo, wewe muuaji,
One time. One time.
wewe mwizi, wewe Kasongo. Harambee!
One time. One time. Harambee! One time. One time. One time.
Gen Z mpo? Nyinyi vijana wangu wa Gen Z, nyinyi ndio tegemeo la Kenya, na nyinyi ndio mtaokoa Kenya.
One time.
Nyinyi ndio mtasaidia Wakenya kufukuza Kasongo aende nyumbani.
One time. One time. One time. One time. One time.
Sema one term.
Kasongo one time. One time. Every leader must know. One time. Power comes and goes. One time. Adui wa Gen Z. One time. Wewe Kasongo. One time. Sema ukweli. One time. Wewe muuaji. One time. Wewe mwizi. One time.
Nataka Matiang'i asonge hapa aweze kushuka. Aye, Birundu, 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 songa mbele tafadhali. Madam Janet Ong'era, tafadhali tusonge mbele. Songa kidogo. Aya, tusonge kidogo Madam Janet Ong'era. Aya. Aya, sasa tunataka Natembeya. Wapi nduru ya Natembeya? Wapi nduru ya Matiang'i? Wapi nduru ya Rigathi Gachagua? Wapi nduru ya seneta wetu Richard Onyonka? Tafadhali Janet Ong'era, tunaomba tafadhali, tunataka principals wakuje mbele. Wewe songa pande ile. Aya, security, tunataka tufungulie presidential candidate wetu. Aya, tunataka tunapanda juu, tunapanda juu, tunapanda juu Kisairo, tupande juu ndio watu tupande juu all. Aya, Mheshimiwa President wetu Okengo Matiang'i, tusonge tafadhali, tunaomba tusonge. Akwanerega President wetu tafadhali, usiongelee hapo, usiongelee hapo.
Harambee! Abantu baminto ba Gusii mbuya more, mbuya more naende litang'ani kabisa. Kwanza kabisa ninataka kuwashukuru ndugu na dada ambao mko hapa. Ninawashukuru kwa sababu ya mapenzi yenu na ninaomba msamaha, tumekuja tukichelewa. Ninawashukuru kwa kuja hapa kwa wingi. Tumetembea hapa leo Kisii kwa sababu tunataka kuzungumza na nyinyi, na tuko na ndugu zangu viongozi ambao tunaandamana nao hapa kutoka upinzani. Niko na ndugu yangu Wiper Democratic Party leader Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka. Niko na ndugu yangu kiongozi wa chama cha PNU Mheshimiwa Peter Munya. Niko na ndugu yangu the second deputy president of the Republic of Kenya Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Niko na ndugu yangu Mheshimiwa Eugene Wamalwa. Meenda wapi Wamalwa? Haya, niko na Mheshimiwa George Natembeya. Haya, mbali na hao, niko na viongozi wetu wa hapa nyumbani. Nataka munisikize hivi. Nataka principals watatuongelesha, alafu tukimaliza na principals tukiwa na nafasi niwaite hawa viongozi wengine. Tuko na wajumbe wa bunge wote kutoka pande hii yetu ya Kisii, na tumeandamana na wajumbe wengine wa bunge kutoka Nairobi. Mheshimiwa George Natembeya ndio yule hapo, gavana Natembeya. Viongozi wetu wa Kisii, Mama Janet Ong'era ndio yule pande ile.
Mheshimiwa Obadia Barongo, Mheshimiwa Sonko from South Mugirango, Mheshimiwa Gesairo from Kitutu Masaba, Mheshimiwa Eric Changanya, Mheshimiwa Gloria Orwoba, daktari wetu hapa Ondari, Dr. Ondari awasalimie hivi one time. Haya, tuko na seneta wetu wa Nyamira, Senior Counsel Okong'o Omogeni. Tuko na ndugu yetu ambaye ni seneta kutoka Laikipia, amekuja na sisi hapa. Pia tuko na Seneta Methu kutoka Nyandarua. Nimeandamana na viongozi wa chama cha Jubilee wote katika kitaifa, wakiongozwa na mwenyekiti Bwana Vincent Kemosi na Secretary General wetu Mheshimiwa Ole Kenta, ndio yule amekuwa pande ile. Sasa tufanye hivi, nataka kuwauliza viongozi principals waongee kwanza kwa sababu ya wakati. Wakati ukipatikana, wale viongozi wengine tutawatambulisha. Ninawaomba tafadhali mtuwie radhi kwa sababu ya wakati. Kwa hivyo kwa sasa nataka kuanza na Mheshimiwa Rigathi Gachagua.
Haya, Kisii oye! Kisii oye! Hapa mimi mnajua ni mtu ya kusikiza ground. Kabla hatujaanza mkutano, nataka hapa Kisii munasemaje? Hapa Kisii munasemaje? Hapa Gusii munasemaje? Kiongozi wa Abagusii ni nani? Kiongozi wa Abagusii ni nani? Hapa one time. Haya, wacha tujaribu. Harambee! Wewe Kasongo, wewe Kaongo, wewe Zakayo, wewe mwizi, wewe muuaji. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende? Kasongo aende. Harambee! Leo tumekuwa na sherehe ya maana sana katika jamii ya Omugusii. Wazee wa jamii wameketi chini, wamemteua, wameamua kiongozi wa jamii ya Omugusii na msemaji pekee ni Daktari Fred Okengo Matiang'i. Harambee! Nilisikia iko msemaji mwingine hapa Bonoko, aende asiende? Alikuwa anasema ati Riggy G asifike Kisii. Hapa Kisii ni kwa mama yake, mwenye boma ya Mugusii, mwenye boma, mwenye kualika Riggy G hapa, mwenye boma ni Daktari Fred Okengo Matiang'i. Mimi kama nimealikwa na Matiang'i hapa lazima nifike. Na huyu msemaji Bonoko aende. Wangapi wanasema aende, aende, aende? Nyinyi niseme ndio nimalize. Nyinyi jamii ya Omogusii mumeenda hasara kubwa hapo mbeleni. Mlikuwa hamwendi kwa meza ya kitaifa direct, mlikuwa mnatumia broker huko ODM. Akipata serikali anakula peke yake, anamwacha kwa mataa. Kuanzia leo mumepata kiongozi, mtaenda kwa meza direct, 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 direct. Harambee! Huyu Matiang'i anatosha, hatoshi? Apewe asipewe? Ainuliwe asiinuliwe? Tunaomba kama viongozi mtupatie Matiang'i, twende pamoja tukatafute serikali. Na mimi nimefika hapa juu ya familia. Unajua sisi ni familia moja. Hi cousins. Hi cousins.
Hai makuzo. Makasi ni wapendane wasipendane? Watafute serikali pamoja wasitafute? Wasonge pamoja wasisonge? Naomba huyu kama atafaulu, lazima muunge mkono kutoka nyumbani, si ndio? Lazima Matiang'i apewe heshima kama kiongozi wa Abagusii. Mimi nimeona vijana wanatukana Matiang'i. Nyinyi wa Kisii mwambie hiyo vijana wakome, wasitukane Matiang'i kama kiongozi wa jamii. Harambee! Unajua nilipokuwa naibu wa Kasongo, mnajua mimi nilisaidia Kasongo, nikamfanya rais, nikampa kura milioni 4, akanichenga, akanisaliti, akanipiga teke. Mimi najua kujenga, ninajua kubomoa. Mimi nilijenga Kasongo na nitabomoa. Nibomoe nisibomoe? Nibomoe nisibomoe? Siku tulikuwa na Kasongo katika jamii ya Mgusii, kulikuwa na waziri anaitwa Machogu, waziri wa elimu, mtu iko na bidii, mtu iko na bidii. Huyu Machogu alikuwa pale tukiwa na Kasongo, anatetea Wakisii. Jeshi ikitoka anasema wapewe, anasema wapewe walimu, anasema maendeleo ikuje Kisii. Kasongo akasema ni mkabila kwa sababu ya kutetea Wakisii, akamfukuza. Huyu Machogu apanguzwe machozi, apanguzwe machozi. Huyu Machogu kuona kwangu anatosha kuwa gavana wa kaunti ya Kisii. Harambee! Machogu apewe asipewe? Ainuliwe asiinuliwe? Apandishwe asipandishwe? Sasa nimwambie vile ilikuwa. Nikauliza Kasongo, wewe Kasongo, vile umefukuza Machogu, mzee ya maana, umemwambia aende nyumbani. Ngoja kidogo, ngoja kidogo, atakuja. Ukafukuza Machogu. Nikamuuliza Kasongo, sasa jamii ya Wamgusii katika hii serikali imebaki na nani? Na hii mtu hana adabu. Kasongo hana adabu. Unajua aliniambia nini? Ama wacha niwache. Eh? Wacha niwache. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Mimi niliaibika. Jamii ya Wamgusii jamii ya heshima. Watu wako na bidii, wamenunua matatu, wamejenga manyumba, wamelima majani chai, wamelima ngano. Ni jamii ya kuheshimiwa. Huyu Kasongo ako na madharau kwa Wamgusii. Unajua aliniambia nini? Unajua aliniambia nini? Wacha niwache. Eh? Unajua aliniambia nini? Unajua aliniambia nini? Ati yeye, ati kiongozi ya Wakisii kwa maoni yake ni kijana anaitwa Sylvester Osoro. Eh? Hivyo ndivyo alisema. Ni madharau si madharau? Ni aibu si aibu? Sasa harambee! Asante. Harambee! Mimi nataka msaidie Matiang'i. Mtamsaidia? Mtasaidia kiongozi? Mumusaidie kufukuza wasaliti ya jamii ya Wakisii. Hapa Nyaribari, hapa ni Masaba ama ni Chache? Hapa Nyaribari Chache, msaliti wa jamii ambaye anasaliti Matiang'i kwa Kasongo ni yule Muhindi mlichagua hapa kama mjumbe. Harambee! Hiyo Muhindi aende asiende? Wangapi wanasema Muhindi aende, Muhindi aende? Harambee! Mimi nimefurahi kwa sababu kumekuwa usiku, nitakuja tena, si ndio? Nikuja tena, nikuja tena, tutembee na Fred Matiang'i. Hi cousin, hi cousin. Mwishowe msichana mdogo ya hapa Kisii anaitwa Gloria Orwoba akaenda kulaki Matiang'i kwa airport. Kasongo akamfuta kazi na ako na watoto wadogo, hana maziwa, hana chakula. Wewe Kasongo, Hapana pigana na wasichana wadogo, pigana na mtu ya rika yako, pambana na Fred Matiang'i, huyo ndio mtu ya rika yako. Harambee! Harambee! Asanteni, Mungu awabariki.
Haya, Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka.
Hey. Haya, Abagusii, Mbuya more, korera zangu ni mbuya more, mbuya more naende. Mimi nimewahi kuja hapa Gusii Stadium mara nyingi, lakini leo imevunja record na message kutoka Kisii. Nilikuja hapa na Raila mara mingi sana. Nakumbuka mimi na Raila, ile kazi Raila na sisi tulijaribu kukomboa Kenya, sasa tutakomboa na hii team: Fred Matiang'i, Riggy G, Eugene Wamalwa, Natembeya, kwa sababu na hata vijana wetu kina Sifuna, kila mtu Kenya ameamuka. Nikisema harambee, nipe one time harambee. Hapa ni Kisii. Naona hata tukiteremka hapa tufike Kisumu itakuwa the same, kwa sababu tumepitia upande wa Bomet, Wakalenjin wamesema Ruto ni one term. Nyinyi mnasemaje watu wa Bagusii? Nikisema Wiper nipatie komboa Kenya, ni wakati wa kukomboa Kenya. Naona Wakisii wamejitokeza kukomboa nchi yao. Wiper! Wiper! Wako wangapi tayari kukomboa nchi yao kutoka kwa utawala mbaya wa Ruto? Kwa hivyo nchi imeamua leo. Ruto angefanya jambo la busara, yeye angesema wacha hii mambo ya kutawala Kenya. Wakenya wamekataa kuongwa na pesa yao. Wakenya nasema hata ukileta mwezi na ulete jua lenyewe, wewe ni one term. Kwa hivyo tunafurahi zaidi, tunampokea ndugu yetu Fred Matiang'i. Mtatupatia Fred Matiang'i tuende tuunge serikali. Leo ni wazi kwamba Wakisii wameamua, tunampa pongezi sana. Mimi nitauliza, I'll put a question. Hii ni bunge ya wananchi. I'll put a question. As many as of the opinion that Fred Matiang'i tuungane zote pamoja tufukuze Ruto, say aye. As many as of the contrary opinion say no. Hakuna no. The ayes have it, the ayes have it, the ayes have it. Fred Matiang'i, the official spokesperson. Tunamheshimu, namjua ni mtu wa kuchapa kazi. Kwa hivyo sisi kutoka hapa turudi nyuma. Kila mtu hapa youth achukue kura yake. Wangapi wako tayari kuchukua kura kabisa? Na tunaambia shirika la IEBC, hii kura, hii kura, hii kura ya Matiang'i na Kalonzo na Riggy G na Eugene na wanatembea, hii kura wewe Ruto huwezi kuiba. Hata iba hii kura, hii kura atashindwa na zaidi ya milioni 5. Wangapi wako tayari kumpeleka nyumbani na kura yote? Kwa hivyo tunaangalia kila mahali, tunapekua na tutarudi nyuma. Wakati wa 29 mwezi huu ujao, vijana mchukue kura. Kama kuna kitambulisho mwetu, we will go and visit yule msajili wa wananchi wa Kenya, Registrar of Persons, kuhakikisha kwamba kila mtu kijana ambaye amefikisha miaka 18 amechukua kura, amechukua kipande na kura. Mwaka ujao tufanye vile Bangladesh wamefanya. Vijana Gen Z wamejitokeza Bangladesh, wakamfukuza yule alikuwa anaua vijana wote. Damu ya vijana wa Kenya Gen Z tunailipiza kisasi mwaka ujao. Wako wangapi wale wako tayari kulipa hiyo deni? Basi Korea na washukuruni. Mimi nitaongeza wasichana wengine wawili, muongee na mimi vizuri.
Haya.
Namna, thank you.
Haya, Mheshimiwa Eugene Wamalwa.
Halo, Abagusii, halo.
Abana ba Nyasaye mbuya more, bana ba Nyasaye mulembe. Sisi tumekuja hapa kuwaomba mtupe kijana wenu Dr. Fred Okengo. Mumekubali mtupe huyu striker wenu? Naona wale wanasema nipande hapa juu kidogo. Hapo vipi? Kisii umeamua, Nyamira umeamua, Kasongo ni kufinish, kufinish, kufinish. Kuna wale walikuwa wanamdanganya ati Kisii Nyamira ni two term. Kuna watu wa one term hapa? Hebu nione watu wa one term, one term. Nimesikia anasema eti alikuwa ametoa pesa United Opposition, tukija kusimama na ndugu yetu Matiang'i tusiingie Kisii Town. Tumefika pale university, tunaona kuna roadblock, wamerusha mawe na tear gas, lakini tumesema liwe liwalo, lazima tukanyage Kisii. Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Sisi tumeambia Bwana Ruto, ile katiba George Moseti Anyona alipigania, ile katiba Raila Matiba na Rubia walipigania, inatupa ruhusa tuje Kisii tuwe na assembly, ni haki yetu. Umetukaribisha. Nasikia amesema oh, mumeona Ruto? Hebu onyesha Ruto mikono, mwambie Ruto one, Ruto one, Ruto one, Ruto one. Nasikia amesema eti anakuja Kisii, ameleta nyota hapa. Ruto one. Hebu muonyeshe tena Ruto one. Amesema eti ataleta nyota hapa anunue vijana. Vijana mpo? Gen Z mpo? Hata alete pesa ya nyota ni pesa yenu ya World Bank, mkule sawa sawa. Hata alete nyota ni one. Hata alete nyota ni one. Hata alete mwezi ni one. Hata alete jua ni one. Aende asiende? Asante, Mungu awabariki.
Haya, Mheshimiwa Peter Munya, kiongozi wa DAPK wa PNU.
Hamjambo wa Kisii. Kisii oye! Kisii oye! Harambee! Harambee! Asanteni sana. Sisi tumekuja hapa kuona vile Wakisii wanasema kuhusu hii harakati ya kufukuza hii serikali dhalimu ambayo imeharibu elimu yetu, ambayo imeharibu afya yetu, ambayo imeharibu kilimo yetu. Munasema tufanye nini? Tufukuze, tufukuze. Unasema tufukuze. Kwa hivyo sisi tunafurahi kuona vile mmeshikilia Bwana Matiang'i, na mtu asiposhikiliwa nyumbani hawezi kushikiliwa kwingine, kwa sababu charity begins, charity begins. Sisi tumeona vile mko na msiwe wasiwasi. Sisi tunaona tukienda mbele tukishikana pamoja na Matiang'i, hiyo ni sawa sawa. Na sisi tumesema tunang'oa hii serikali na mizizi yake, sawa sawa. Hata yule alikuwa anajaribu kutupangia mambo mbaya hapa, si mmemalizana na yeye? Mmemalizana na yeye, mtamalizana na yeye na kura. Sasa ile tunaona ni revolution inakuja Kenya. Hii ni revolution and it is unstoppable. Sawa sawa. Kura ikifikia mpige na mchunge kura, muhakikishe kura imehesabiwa, Kasongo ameenda nyumbani. Asanteni sana.
Mheshimiwa George Natembeya.
Kisii oye! Kisii oye! Wakenya wameumia, gharama ya maisha iko juu, NHIF ilikufa, mfumo wa elimu waliharibu, Ati mtoto akipata E ndio A ya siku hizi. Ruto anatuenjoy ama hatuenjoy? Kumuondoa Ruto kwenye kiti, watu wangu wa Kisii, is an act of patriotism, ni kuokoa taifa la Kenya. Na mimi naona muko chonjo, si ndio? Leo hii wazee wa Kisii wameekelea Matiang'i mkono, wamesema atakuwa msemaji wa jamii ya Wakisii. Wacha nione wangapi wanakubali, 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 wanakubali. Mimi naleta salamu kutoka magharibi, Western Region. Kule sisi tumefunga kufunga, hakuna kucheza huko. Nyinyi mnacheza mchezi, Wakisii mmefunga. Niambie Waluhya muko sawa sawa? Sisi mambo ikikuwa mabaya tunasema tawe, si ndio? Wacha nione Wakisii funga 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 funga. Ukabila, umaskini, mapendeleo, wizi. Nyinyi mko chonjo. Sisi tumesema hivi, ile strategy ambayo hii serikali wanataka kutumia, wanasema wataiba kura. Sisi tumesema tutahesabu kura kwa constituency. Mambo ya National Tallying Center tumesema tawe. Tumesemaje? Maana huko ndio kuna kuanga na wizi. Jambo la pili, kuna wale ambao wanaamini hata hapa Kisii wanaamini kwamba haumwezi kumng'atua rais kutoka kwa kiti. Sisi tunasema inawezekana. Inawezekana, haiwezekani? Inawezekana, haiwezekani? Ruto atakuwa one term president. Tunataka kumsaidia kwa sababu kazi imemlemea. Hakuna jambo lolote nzuri ambaye amefanya. Tunasema ondoka, afanye nini? Afanye nini? Harambee! Harambee! Sasa kama Riggy G amefunga mlima, Kalonzo Musyoka amefunga Eastern, Matiang'i amefunga Nyanza, Natembeya amefunga Western. Hii njia ya Ruto ya kwenda kupata president inako wapi? Is there any way? Naomba president aanze kuprepare concession speech ili akubali kwamba mambo ya 2027 tumefanya nini? Tumefanya nini? Mkiletewa pesa maana itakuja, si ndio? Kula pesa maana ni ushuru wetu. Mko pamoja? Msipokula hiyo pesa itatusumbua tukipata serikali. Kula pesa lakini jua mahali pa kuweka kura. Harambee! Harambee! May the spirit of the Kisii people ambayo tumeona leo kuanzia Ekerenyo mpaka kwa hii stadium, may that spirit infect all Kenyans to ensure that 2027 we remove this government from power. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Asante, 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 asante. Mheshimiwa Methu, acha wasalimie kijana ya Mau Mau. Haya ndio huyo.
Kisii oye! Kisii harambee! Kisii, mimi nataka nikisema harambee, sema wanta mkubwa. Hiyo mtu alikuwa anasema hatutafika atetemeke. Kisii harambee! Kisii harambee! Aende asiende? Mwizi aende asiende? Muuaji aende asiende? Mkora aende asiende? Mambo ya Kasongo ni kufini. Mambo ya Kasongo ni kufini. Mwaka ya 2002 wakati tulisumbuliwa sana na mtu anaitwa Moi, watu walikutana mahali kama hapa, watu wengi kama nyinyi, wakaimbia mtu anaitwa Moi. Na mimi nataka tuimbie William Ruto, yote yawezekana, yote yawezekana, yote yawezekana, yote yawezekana. Aende asiende? Wewe William Ruto, mtu anatisha, mtu anaitwa Fred Matiang'i akikuja nyumbani. Wewe William Ruto, wewe. Wewe William Ruto, wewe. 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 Ametuzoea. Ametuzoea. Kasongo. Kasongo.
Tutakafukuza. Tutakafukuza Kasongo. Swali ya mwisho, mimi najua masaa imeenda sana. Swali ya mwisho moja peke yake. Wakisema Dr. Fred Matiang'i ashindane na Kasongo, mtachagua nani? Wakisema Kalonzo Musyoka ashindane na William Ruto, mtachagua nani? Wakisema Rigathi Gachagua ashindane na William Ruto, mtachagua nani? Wakisema huyu Natembeya ashindane na William Ruto, mtachagua nani? Wakisema Eugene Wamalwa ashindane na William Ruto, mtachagua nani? Na wakisema William Ruto ashindane na mbuzi, mtachagua nani? Mtachagua nani? Mtachagua nani? Wacha nione kura ya mbuzi.
Ambe. Wolongo Kora Tora, I want the microphone to be given to Mheshimiwa Kibagendi. But as Mheshimiwa Kibagendi comes, hey, hello. Aya, as Mheshimiwa Kibagendi gets the microphone, nataka kuwashukuru Dr. Ndari ambaye ameshirikiana na sisi, Eric Changanya, huyu msichana dada yetu anaitwa Gloria Orwoba ambaye tumeshirikiana na yeye, akili anaitwa Moraa anatafuta kitu ya Women Rep Nairobi. Nataka mzee Machogu alafu tuko na viongozi wa chama kutoka Kisii. Mheshimiwa Omingo Magara wa PDP ndio huyu, na Mheshimiwa Kengere wa Kenya Social Congress, Mheshimiwa Richard Tongi kutoka Nyaribari Chache. Asante sana. Aya. Oh, okay, 1 minute.
Abantu ba minto mbuya more.
Mheshimiwa kutoka Nairobi, alo, Mheshimiwa mjumbe kutoka Nairobi, Mwafrika ambaye amekuja na sisi hapa, mzee wetu Profesa Sam Ongeri ako huko, amekuwa na sisi mrefu na wenzetu pale. Sasa Mheshimiwa Onyonka ako wapi? Mheshimiwa Onyonka, haya. Mheshimiwa Kibagendi, Mheshimiwa Alisa uchukue uendeleshe program. Mheshimiwa Machogu.
Abantu ba minto mbuya more.
Abantu ba minto babusongo mbuya more.
Mbuya more nani?
Mbuya more mwensi abantu ba minto. Harambee! Harambee! Hivi ya kwamba serikali mpya mwaka ujao hawa watoto wetu wataongoza. Mmekubali? Mmekubali tupate serikali mpya? Na hapa kaunti mmekubali tupate serikali mpya? Wangapi wamekubali? Wangapi wamekubali tupate serikali mpya kaunti? Tutawafanyia kazi poa, kazi mzuri na mtafurahia. Asante na Mungu awabariki.
Asante.
Haya.
Sasa ninataka tuimbie.
Mheshimiwa Kibagendi, Mama Millicent Omanga running for women rep. Haya. Mheshimiwa Kibagendi, take over.
Asante sana. Abantu ba minto mbuya more. Momaete gotuoma. Momaete gotuoma. Matiang'i tuoma. Matiang'i tuoma. Tuoma Ruto. Omobune birenge. Matiang'i tuoma. Matiang'i tuoma. Tuoma Ruto. Omobune birenge. Sasa ningependa kusema majina ya wale ambao tuko nao hapa. Tuko na Mama Miradi Millicent Omanga. Tuko na seneta wetu Richard Onyonka. Tuko na seneta wetu Okong'o Omogeni. Tuko na Mheshimiwa Obadia Barongo. Tuko na Mheshimiwa Engoko. Engoko ya Buga. Asante. Tuko na Mheshimiwa Innocent Obiri. Tuko na Mheshimiwa Charles Onchoke. Tuko na Mheshimiwa Patrick Osero. Tuko na Mheshimiwa Kemosi Mogaka. Tuko na Mheshimiwa Janet Ong'era. Tuko hapa na Mheshimiwa Gloria Orwoba.
Tuko na Mheshimiwa David Nyamweya, Mheshimiwa Kefa Ongwacho, Mheshimiwa Bibao, Mheshimiwa Samuel Okemwa kutoka Canada. Tuko na Mheshimiwa Josh Tutu North. Tuko na Mheshimiwa Dennis Makori kutoka South, Mheshimiwa Geoffrey Asanyo. Tuko na Mheshimiwa Bigi Ekiage MCA Central Ward. Tuko na Mheshimiwa Mwebi, tuko na wengine wengi including Ensari Mache. Na hapa pia tuko na Mheshimiwa Captain wangu ambaye MP wa Embakasi South anaitwa Mawathe. Wacha tumpatie Mheshimiwa Barongo aseme one word sababu ya muda.
Abanto baminto mbuya more, Matiang'i tuoma. Abanto baminto, oyo minto Silvanus Osoro lero ase TV ya NTV igateba ng'a Matiang'i igabwate abajumbe babere boka, ng'a agabwate Anthony amo na inche Barongo. No mokora tari mokora. Osoro ninki? Osoro ninki? Abanto baminto intu korubo machoge twatebire omorai ogochicha tari.